Hebu niambieni ndugu zangu Waislamu, sisi Waislamu tuna matatizo mangapi ya kuyashughulikia ambayo tumeafikiana sote kwamba ni matatizo? Juzi hapa tuliambiwa katika khutba ya Sheikh Abdullah Talib, Unguja inaongoza kwa mabaa zaidi ya 300. Kwa nini tusiungane mashekhe wote na watu wote Waislamu tukapiga vita pombe? Tunakwenda kupiga vita maulidi. Kuna mambo ya msingi ambayo tukiungana kuyapiga vita hatuyamalizi mpaka wajukuu wetu watakuwa bado na wao wanang'ang'ania. Hayo tuyafanye, tusameheane katika mambo kama haya ya maulidi. Inasikitisha, kuna mambo kama nitakwambieni hapa mtatoka machozi, jinsi gani watu wengine wanavyochukulia wasomaji wa maulidi. Na maulidi yenyewe haikuwa isipokuwa ni haya mambo nilokuelezeni. Haya mambo hayakuanza leo, wala mimi si mtu wa mwanzo kuyazungumza hapa. Wameyazungumza mashekhi, maulama kubwa kubwa, wamekhtalifiana katika mambo na wamesameheana. Ndio imekuja ile qaida dhahabia ikasema nataawanu ala ma ittafaqna wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna, tusaidianeni katika yale ambayo sote tumeafikiana na tusameheane katika yale ambayo kila mmoja ana rai yake na wijhatu nadhari yake, anaona mimi hili silifanyi, mwache yule anayelifanya, alafu baadaye mwambie njoo twende tukapige vita mabaa pamoja. Ukitoka maulidini njoo na kusubiri mahala fulani tukapige vita ulevi na pombe. Mimi nakwenda maulidi, haya ndugu yangu nenda maulidini, lakini mimi maulidi kwangu mimi bid'a, lakini nakusubiri pale. Hivyo ndio tunatakiwa tuwe, kwa sababu sote hatuwezi kukubalia mwelekeo mmoja, lakini tustahamiliane. Lile jambo muhimu tulifanye kwa pamoja. Ndugu zangu, ya maswali ni mengi sana na ni darsa nyingine mpya, na kuna mambo mengi hapa nimeyaacha. Kulikuwa kuna mambo muhimu nilikuwa niyataje, mambo yenyewe muhimu, ulama, aqwalul ulama kuhusu maulidi sikutaja mimi, na mmoja katika ulama ulkibar ni Ibn Taymiyyah ambaye watu wengi wakizungumzia wanastashhid. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, mwanachuoni mkubwa Ibn Taymiyyah amesema. Na huyo Ibn Taymiyyah pia ana neno amelisema kuhusu maulidi, akasema katika kauli yake mashuhuri ambayo ipo katika vitabu, anasema fata'dhimul maulid watikhadhuhu musiman, kuadhimisha maulidi na kuyafanya kwa msimu kama hivi tunavyofanya mfungo sita. Anasema qad yaf'aluhu ba'dhu an-nas wa yakunu fihi ajrun adhim lihusni qadrihim linnabii sallallahu alaihi wasallam, na wanavyoyafanya baadhi ya watu, qad yakunu fihi ajrun adhim, ndani yake qad yaf'aluhu ba'dhu an-nas wa yakunu fihi ajrun adhim, wanayafanya baadhi ya watu hayo maulidi na kuna ujira mkubwa, kwa sababu nia zao kumadhimisha na kumheshimu na kumtukuza Mtume. Hii ni kauli ya nani? Ibn Taymiyyah. Ibn Hajar al-Asqalani ana kauli, Imam Nawawi, na hakuna mmoja katika maduat isipokuwa na kitabu cha Imam Nawawi, kitabu cha Riyadh Salihin, kila mmoja ana aqwal juu ya maulid. Imam Sha'rawi, wanachuoni wa juzi juzi, zipo aqwal idda wanazungumzia maulid kwamba yambaghi alaina an nubdhila julla juhdina wa an nudhhira almasarati walfarha walibtihaj bimunasabati hadhihi aldhikra alhabiba fi qulubina fi kulli am wa dhalika bihtifalihi biyawmihi. Imam Sha'rawi anasema, mwanachuoni wa Misri, Mwenyezi Mungu amrehemu, ameshafariki. Imam Suyuti anasema huwa min albid'a alhasana allati yuthabu ala fa'iliha, ni miongoni mwa bid'a njema ambayo mwenye kufanya anapata thawabu. Wayambaghi ala almu'minina an yudhhira almasarrat, Waislamu wanapaswa kuonyesha furaha yao siku zile ambazo wanasema ndo siku ya kuzaliwa kwa Mtume. Wayut'im, wapate kutoa na vyakula, walishe na wafanye mambo mema. Hayo tunasema. Ibn Hajar al-Asqalani sahibu Bulugh al-Maram anasema, kitabu maarufu wetu, anasema aslu al-maulid lam yakun fi salaf salih, asli ya maulidi haikuwepo katika salafu salih, yani waliotangulia wema. Walakin maa dhalika, lakini pamoja na hayo, hunaka mahasinun ishtamala fi, kuna mambo mazuri yamefungamana ndani ya maulid. Faman taharraha indama yafaluha, mwenye kuyachunga akayafanya mambo mazuri hayo wakati anapoyafanya maulidi, kanat bid'atan hasana, hiyo itakuwa ni bid'a njema. Wa illa fala, lakini ndani yake pia kuna mabaya. Atakayekuwa hakuyachunga mabaya haiwi bid'a nzuri, itakuwa bid'a mbaya. Kama yapi? Watu wakikaa wanawake na wanaume, watu wakikaa katika maulidi, lakini malengo yao sio maulidi, malengo yao labda mtu anamfuata mwanamke.
Na hayo ni mambo maarufu. Hata wakati wa hijra Mtume alisema kuna wengine walikuwa hawahami kwenda Madina kwa sababu wanahama kwa dini yao, wanawafuata wanawake kule, na maulidi pia vile vile wapo. Hayo hatuyaungi mkono, yanapigwa vita. Ndio Mtume akasema man kana hijratuhu ila Allahi wa rasuli fa hijratuhu ila Allahi wa rasuli wa man kanat hijratuhu lidunya au imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Hakusema Mtume haifai tena hijra kwa sababu kuna watu wengine nimesikia wanawafuata wanawake, na sisi hatuwezi kusema maulidi hayafai tena kwa sababu eti kuna watu wanawafuata wanawake maulidini. Yale mabaya yanaondoshwa, mazuri yanabaki. Kuhudhurisha Bwana Mtume sio kuhudhuria yeye mwenyewe, na kwa Mwenyezi Mungu hakuna jambo ambalo linashindikana.